Katika Baba Olivia tunaona mwale character yako umecheza kama tapeli. So katika real life hiyo haikupi shida?
Hapana, sio shida, ila mwanzoni ilikuwa watu walikuwa wanafikiria mimi kwa mtapeli, sababu nilikuwa naigiza na Dude, kwa hiyo wanajua Dude kama mtapeli kwa movie nyingi sana. Kwa hiyo wamesema basi huyo sasa ameshapata darasa la mtapeli ya kutapeliwa. Ila hapana, watu lazima wajue kwamba ni kuigiza kuigiza, unajua ni tofauti na real life.
Yeah. So katika kuigiza tunajua tunakutana na location, wasanii. Wewe challenge kubwa sana inayokukumba location ni challenge gani? Hapa tunazungumzia katika upande wa Baba Olivia.
Kwa Bolivia tulishuti Moshi. Unajua? Yani episode zote tumeshuti Moshi. Tena tumeshuti ndani ya mwezi moja na nusu. Unajua yani tumeshuti kuanzia asubuhi mpaka usiku. Yani ilikuwa challenge kubwa sana. Ila tumeshuti kali kila siku kila siku kila siku mpaka tumemaliza vizuri. Ila location ya Bolivia for example ilikuwa Moshi tu pekee.
Challenge yoyote kuhusiana na character yako, kuhusiana na unajua sio Mtanzania, ni mzungu but unaongea Kiswahili. So any challenge yoyote ambayo ilikuwa inakukumba location, wewe kama character ya utapeli but lakini uhusika wako jinsi ulivyo sio Mtanzania, so mazingira watu wa kukushangaa and stuff like that, challenge hizo ulikuwa unazikabilije?
Unajua kiukweli sijapata issue yote. Watu walikuwa kwanza wanashangaa, mzungu mbona anaongea Kiswahili kihivyo. Ila pia kwa Bolivia challenge, tuseme changamoto kidogo nimepata kwenye script sometimes, unajua yani kuna maneno kwenye script ya Kiswahili ambayo nilikuwa sijui maana yake. Umeona? Alikuwa ngumu sana kwa kukumbuka neno. Kwa hiyo nilikuwa na hey, alafu ile ilikuwa nzuri kwangu sababu sasa nilikuwa ni neno mpya ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nauliza hii ina maana gani? Nakumbuka basi na naanza kuendelea kujua Kiswahili zaidi. Umeona? Mpaka sasa hivi kwenye script ya Mawio sometimes kuna neno mpya ambayo mimi sijawahi kusikia Kiswahili. Sasa tena Mawio mfano kuna tunatumia sana maneno ya yani Kiswahili ya umeona, ya Kipemba kama hivi ndio.
Yeah, Zanzibar.
Kwa hiyo kuna maneno nyingi sana pia mpya kwa mimi. Ni nzuri sana sababu naendelea kujua zaidi. Kwa hiyo inasaidia kweli.
So vipi ma directors, the way character ambayo unaicheza, the way ulivyo sio Mtanzania, madirector wanakuchukuliaje? Na katika swala zima la malipo, unadhani madirectors, hapa nazungumzia Baba Olivia, wanakutendea haki katika malipo?
Mimi najua mimi mambo ya kuigiza mimi sipati hela. Mimi nafanya kwa upendo tu. Hobby yangu. Najua kama mimi nasema kuna watu yani wakipata muda, si ndio? Muda wanaenda labda clubs, wanaenda kwa sehemu nyingine, wanatumia pombe, wanavuta sigara. Mimi sipendi pombe, sipendi sigara, siendi clubs. Mimi nikipata muda natumia kwa ajili ya hivyo. Yani upendo wangu, hobby yangu ni kuigiza. Umeona? Kuigiza na kucheza pia mchezo ya PlayStation sometime na VR, ile miwani. Kitu kama hivyo tu. Kwa hiyo mimi nafanya kwa hobby, sifanyi kwa kazi. Mimi na kazi yangu, umeona? Na apart from that nina hobby zangu ambayo ni kuigiza tu.
So hakuna chochote ambacho wanakulipa, japo wanafanya kwa hobby, lakini kuna zile hela ambazo unatakiwa upate wewe kama msanii kuendesha maisha yako, nauli. So kama ulivyosema wewe uigizaji unafanya for fun, so lakini kuna zile hela ambazo labda lazima upewe, japo sio hivyo ulivyotakiwa upewe. So hadi hizo pia unazikataa wewe kwa sababu wewe unataka tu ufanye for fun.
Unajua of course mambo kama ya nauli, umeona kama nalala nje, hotelini ya kulala. Hiyo of course napata, umeona? Napata booking tayari, wamesha booking ya kulala au wanakata tiketi ya kusafiri, hii ni lazima. Umeona? Ila mambo nyingine kama tuseme malipo, kama malipo, mimi nafanya kwa hobby tu.
So ni like kama vile unawasaidia.
Naweza kusema hivyo, na kusaidia, sasa nawasaidia, alafu pia mimi napata ile furaha yangu ya, umeona, ya kuigiza na sababu yani ni very funny. No, yeah, for me it's very fun. Yani kukutana na team na crew na cast alafu na kuigiza is very funny, very funny and you have very nice time, you laugh a lot, lot of jokes. Ni nzuri sana mimi yani napenda sana kweli.
But pia unakuwa famous. Sasa hivi tunaona hata mtu akikuona, tunamwona Azam, unajua zinaonyeshwa channel kubwa na kuona katika YouTube. So wewe sasa hivi mpaka sasa hivi unaona umaarufu unauonaje mpaka sasa hivi kwa upande wako?
Ah, hii ni nzuri sana na hiyo nacheka sana sababu nikitembea sometimes kule Zanzibar naenda labda Michenzani, mwana kutembea Michenzani Mall, watu ha kuma huyo Fatima wapo wapi, iko wapi Fatima, iko wapi? Naambia ah, nishaficha nyumbani. Sasa vipi? Vitu kama hii nachekesha tu, nachekesha sana. Ila huwezi kujua, labda pia kwenye future najua sababu watu wanaanza kuniona, labda huwezi kupata chance or offer kwa kufanya advertisement kwenye benki au kwenye sehemu nyingine, huwezi kujua. Ila kwa sasa hivi ndio hivyo, nafanya kwa fun tu, maana sio kwa kazi, na fun basi, hapo nacheka na watu, nacheka na cast, nacheka na crew, basi hivyo naendelea.
So ni moja ya plani yako kupata advertisement katika mabank kwa ajili ya career yako ya uigizaji?
Inawezekana mi of course mimi nakaa hapa Tanzania muda, kwa mimi na benki hapa Tanzania. Sawa, kwa hiyo benki yangu anajua ni nani, kwa hiyo basi ujue tu hapa, yani wazungu wanakaa hapa Tanzania kama resident ni wengi, sio mimi tu, na sijawahi kuona advertisement kwa bank kama wanasema umeona karibuni, umeona karibuni expats au karibuni vipi akaunti hivi, hamna. Ila sisi tupo wengi sana mbona.
So ni moja ya plani zako.
Ndio, labda mimi nipo open kwa offer.
So Baba Olivia, tunaona season 1 imeisha. Tukutegemee kuona katika season 2.
Yani hakika nitakuwepo, hakika nitakuwepo. Season 2 ya nani ya Baba Olivia tuna kwa sasa hivi tutaanza kushuti mwakani. Mwakani kuna plan, kuna mpango ya kushuti Baba Olivia second season. Tutakuwepo wote wote wa season 1. Kwa hiyo ndio kuna kitu pia kikali itakuja. Ndio.
Yeah, same to Mawio, tukirudi katika Mawio, experience ya kucheza wewe hapo kumwibia rafiki yako Gabu, mpenzi wake Isha Mashauzi Fatima. Experience ile ilikupa ugumu kiasi gani? Au ni cast ambayo inakukwea ugumu kiasi gani katika kuicheza?
Inamaanisha kuicheza kuibiwa mke.
Kuiba mke wa mtu.
Ah, nimepata experience. Ilikuwa very funny. Najua of course, najua ukiigiza kwenye character ya movie lazima pia wewe mwenyewe, yani you must believe you are that person, unajua that character. Umenipata eh?
Yeah.
Yani ndio maana watu wengi mfano wakiigiza, si ndio? Wana wale jina yake kwenye ile movie au ile series jina tofauti.
Yeah.
Mfano kama Isha, Isha anaitwa Isha, si ndio? Isha Mashauzi. Jina yake kwenye series nani?
Fatima.
Fatima.
Yeah.
Mimi, I mean, for Gabo for example, Bahamadi.
Yeah.
Mimi jina langu tu Mario. Ila sababu hivyo, ila mimi pia naingia kwenye ile mwanakata yangu kwenye Mawio. Kwa hiyo ndio kuna sasa hivi tunaanza kushuti season la 4 ya Mawio, na kuna vitu vingi kikali sana inakuja. Season la 4 kali sana. Watu watacheka, watu watalia. Nakwambia sasa hivi kuna, siwezi kusema sababu ni siri, ila kuna kitu inakuja watu watalia
Katika Mawio.
katika Mawio.
So katika Mawio pia tukutegemea kukuona mwanzo mpaka mwisho. Tunaona ni raia wa Spain, na ukizungumzia Spain pia kuna movie kule ambazo zinafanyika, lakini pia wenzetu pia wapo katika teknolojia nzuri zaidi, yani wameendelea katika teknolojia na vitu kama hivyo, lakini tunaona wamechagua kuja kuigiza Tanzania. So teknolojia ya Tanzania na Spain, movie zao unazilinganishaje wewe kama raia pia wa Spain?
Unajua mimi sio kama nimekuja Tanzania kuigiza, sawa, nimekuja kwa kazi yangu, ila baadaye nimepata chance ya kuigiza hapa Tanzania, ndio maana nimeanza kuigiza, umeona? Ila tuseme Ulaya, kuigiza kwenye movie ama series ya Ulaya lazima uwe na connection, lazima. Na bila connection sio rahisi kabisa, rahisi kabisa. Hata kama wewe ni mwigizaji nzuri sana, umeona, kupata chance ya kuigiza kwenye movie au series ya Ulaya yani ngumu mno. Lazima uwe na connection, umeona, rafiki.